Nataka siku ya leo kuzungumzia watu category mbili. I want to talk about two categories of people. Na hawa watu munawajua na wanajulikana. Na katika hii fellowship ya leo, I want us to dive into these two and correct these two groups of people. Group number one ni ya walevi. Nataka tuzungumzie na tuongelele na tuongeleshe walevi leo. Walevi wote, hope mnanisikia, hope mutanisikia. Hapa group ya pili ni wale wanaotengeneza pombe na wauzaji wa hiyo hiyo pombe. Those two group of people. Na this is Morris Muriki Studio. I invite you to subscribe to this YouTube channel, and if you find this content over the Facebook, bado unaweza tafuta, unaweza enda pale YouTube na usearch Morris Muriki Studio na utapata hii content. Na pia usubscribe, leave a like there. You can also leave a comment in the comment section. Inaweza kuwa a concern, uliza swali chochote. We have a discussion, a dialogue. Let it be serious content. So I want us to look at these two, this group of people. Many times we ask, we hear people talk about this, lakini hatujaiaddress katika kutoka kwa studio zetu. Na katika hii fellowship, I want you to listen to me very well and listen properly. Walevi. Na kwanza kuna swali ninauliza na niulizana, pombe ilitoka wapi? Pombe ilitoka wapi? Ukisoma katika maandiko, najua hatuna kitabu kingine cha kuuliza maneno issues of life, mambo ya maisha, ikuwe ni ya dunia ama ni ya mbinguni. Hatuna kitabu kingine better than the Bible to ask these questions. So kuna swali moja anauliza, na ukiangalia katika maandiko Biblia inasema pale mwanzo dunia ilikuwa imechafuka, watu wakachafuka, mambo ikaharibika, na watu wakaharibika, watu wakaingia katika mambo hayafai. Na maandiko inasema wakati Mungu aliona mambo imekaa hivi, aliamua kuosha dunia, aliamua kuosha planet Earth, ile mnaitanga planet Earth nyinyi watu wa science. Mungu akaamua kuosha, na wakati wote unaona kuna shinda, maisha yako iko na shinda pia. Solution ya kwanza ile unafaa ufikirie ni kama Mungu, unafaa ufikirie kama Mungu, osha maisha, osha maisha yako. Na njia moja ya kuosha maisha ni kukubali Yesu katika maisha yako, akuoshe na damu yake. Yesu Kristo akuoshe na damu yake ile aliyomwaga pale msalabani. That is one way. And other things that you are supposed to follow up now. From there, empty what you have been knowing. Jioshe, osha akili, kila kitu. Romans 12, renew, be transformed by the renewal of your mind. Now, let me not I move out of the topic that we are addressing these people. Now, ukafika pale mwanzo, Mungu akaona dunia imechafuka, akaamua kuosha dunia na muosho moja. Na wakati aliamua kuosha dunia, akatafuta mtu mmoja tu.
Yule alikuwa anakaa righteous comparing with all the others. Anaitwa Nuhu. Akamwambia, "Wewe mzee, tengeneza safina na uambie watu muunde safina, unaenda kunyesha mafuriko." Na wakati Nuhu aliambiwa vile, akaambia watu, watu hawakumsikia. Kama vile watu hawasikiangi tu, hata hii maneno nawaambia leo, wengine kuna wale hawatasikia. Wale ile kikundi yenye haikusikia walipitishia watu roho, hata kama walimalizwa, ile spirit zao ziliingia kwa wale watu walikuja kutokana na Noa, wale waliseviwa kutokana na Noa. Wengine maspirit hayo yaliingia kwao, na ndio maana unafaa kuchunguza maisha yako uone kama unaongozwa, unaenda vyenye unataka ama unaenda vyenye hutaki. Kama ni vyenye hutaki, kuna maspirit zinakuendeleza. So wakati aliamua kuosha, aliosha kila kitu na akaosha hata pombe na wapikaji wa pombe. Lakini wakati Noa aliposeviwa kutoka pale kwa ile ark, ile safina, wakati walitoka, hatukusikia, hatusikii mambo ya pombe yoyote. Lakini siku moja kuna wale majamaa walitokana na hii ile watu iliokolewa hapa, wakaanza ile tabia ya zamani ya kupika pombe na wakapikia nani? Noa. Noa ndiye alileta hii kisirani yote, akakunywa pombe, kukunywa pombe akatoa nguo. Can you see what pombe can do? Akatoa nguo in public, watu watoto mpaka wakakuja kuona, akakuja kulaani watoto bure. So pombe ilitokana na Nuhu, ulevi tena ilitokana na Nuhu. Kuna mtu anasema si Nuhu alikuwa righteous, sasa hata mimi nikikunywa kusema wakati alikuwa anaokolewa alitumika kuokoa dunia ili isikwishe kabisa. Si eti ni kusema mambo yale yote alifanya ni mazuri. So pombe ikatokana hapo. Na wakati kitabu cha Proverbs, Solomon akijaribu kuongelesha hii maneno akasema, chapter 20 and verse 1, "Wine is a mocker and the beer is a brawler. Whoever is led astray by them is not wise." Wine is a mocker. Yani inakumock wewe, unakunywa kitu inakumock. Do you understand what mocking means? Inakudharau. Pombe yani inakudharau, inakufanya mjinga, na vile unavyoikunywa wewe sio mwerevu, wewe ni mjinga. Kitu cha kwanza, pombe inakufanya, inakumock, inakudharau ukiwa unaikunywa, kwa sababu inaona wewe uko mjinga na inakufanya mjinga zaidi. Ukiangalia Proverbs 31, the last chapter of the book of Proverbs, kuna kile Biblia inasema hapa. Inasema verse 4, eti "It is not for kings, O Lemuel, not for kings to drink wine, not for rulers to crave beer." Wafalme hawafai kunywa divai. Divai siyo ya wafalme, pombe siyo ya wafalme. And the Bible says that the Lord is the King of kings. So, believers, it is not yours. If the Lord is the King of kings, we are the kings. Now he is our king. Now he is the King of us. King of us, the kings. Now, it is not for kings. So, hawa wafalme hawakunywi pombe. Kama wewe unajitambua kama mwokovu, kama mtu wa kwenda mbinguni, kama mtu wa mbinguni, kama mtu anayeamini Mungu, kama mtu anayejuana na Mungu, kama mtu anayefuata Mungu na sheria za Mungu, wewe pombe sio yako, divai sio yako, sababu maandiko inasema hiyo maneno sio ya kings. Alafu hata kuitamani, kuwa na appetite, kusikia haja, craving, eh? Kucrave, eti mimi nasikia kulewa tu, nasikia sijakunywa pombe, niko na hangover. Wewe sio ya wafalme. Mstari ya 5 inasema hivi, "Lest they drink and forget what the Lord decrees and deprive all the oppressed of their rights."
Ukikunywa pombe unajisahau, unakuwa kumbafu. Verse 6 inasema, "Give beer to those who are perishing, wine to those who are in anguish." Wale wa karibu kukufa, wale wanakufa, yaani pombe ni ya wafu na divai wale wako depressed. Kama wewe uko na depression unaenda kukufa, wewe ndiye unaambiwa upewe pombe, na hiyo si advice unapewa, hiyo ni madharau. Ukunywe usahau ulikuwa unahisi uchungu, ukunywe usahau mauchungu yako. Ukikunywa mwili unajua you lose your feelings, you lose your senses. Pombe inakufanya hivyo. So kama uko karibu kukufa na umeshikwa na depression, wewe huna mbele wala nyuma, wewe ndio unaambiwa una hiyo advice ambayo ni ya madharau madharau hivyo unaambiwa ufanye. Sasa kama wewe ni mlevi, wachana na maneno ya pombe. Ya pili, wale wanaouza wanaounda eti ni employment, wacha ujinga ya kusema eti uko na employment ya pombe. Hata kama umeajiri watu, wafute waende watafute kazi ingine za kufanya, na wewe utafute kazi pia ya kufanya. You compare ili uamue kitu ni kizuri, una compare the advantage, vile inavyosaidia versus vile inavyoumiza, vile madhara inayoleta. How many destinies are getting lost and are dying, are getting murdered in your house? Ati wewe umefungua kilabu, ati wewe ni pombe unauzanga. Wewe nyinyi watu wa kuuza pombe, vile mnavyoua destiny za watu, unajua huwezi pata chochote hapa duniani. Maisha yako itaishi itakuwa ya kusambaratika. Watoto watasambaratika vile umesambaratisha maisha ya watoto ya watu, vile umesambaratisha masomo ya wengine, ndivyo pia masomo ya watoto wako. Hata kama unatafuta, unajua unatafuta upate pesa uweze kulea watoto wako na uweze kusomesha. Nisikize, vile ulivyosambaratisha maisha ya watu wengine na ya watoto wa watu, hivyo ndivyo, nisikize vizuri, hivi ndivyo maisha na ya watoto wako pia yatakavyosambaratishwa.